Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuwa mwanafamilia, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha umesubscribe channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazidi kuzisogeza katika channel hii. Lakini kwa sasa tukiendelea kutazama matukio ya ukatili, tunakusogezea taarifa kutoka mkoani Manyara, na ni taarifa inayohusisha tukio la mauaji, taarifa ambayo ni ya mke kuuawa kwa kipigo kisa shilingi 10,000. Taarifa hii inahusu mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Sakware mwenye miaka 49 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Gabadau amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Bashnet wilaya Babati mkoani Manyara baada ya kudaiwa kupigwa na mume wake hadi kupoteza maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema limetokea Julai 20, huku chanzo chake kikiwa ni ulevi wa pombe kupindukia kwa mume wa marehemu aitwaye Petro Fabiano mwenye umri wa miaka 38. Katika taarifa hiyo inadaiwa kuwa siku ya tukio mume wa marehemu alimshambulia mke wake kwa fimbo na kumsababishia majeraha makubwa mwilini, kuvuja kwa damu nyingi na kumvunja mkono wa kushoto kutokana na kipigo hicho. Kamanda wa polisi Benjamin Kuzaga ameongeza kuwa mtuhumiwa huyo alimtuhumu marehemu mkewe kuwa amechukua pesa zake kiasi cha shilingi 10,000 na hivyo kuanza kumshambulia kwa fimbo hiyo mpaka kusababisha majeraha aliyopelekea kupoteza uhai wake. Hata hivyo, jeshi la polisi limeeleza kuwa walipokwenda kumkamata mtuhumiwa huyo walimkuta amelewa chakari, ambapo jeshi la polisi tayari linamshikilia kwa uchunguzi zaidi, na endapo uchunguzi utakamilika atafikishwa katika vyombo vya sheria kujibu tuhuma zinazomkabili. Huyu hapa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara Benjamin Kuzaga akieleza kwa undani zaidi juu ya tukio hilo.
Na penda kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 7 za mchana huko kwenye kituo cha afya cha Bashnet mtu mmoja anaitwa Maria Sakwale, huyu ana umri wa miaka 49, ni Mwiraki, ni mkazi wa kijiji cha Gabadau. Huyu alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika kituo hicho cha afya, na kabla ya kifo chake marehemu alishambuliwa kwa kupigwa na mume wake ambaye anaitwa Petro Fabiano Bosco au kwa jina lingine Saria Sokai. Huyu ni Mwiraki na ana umri wa miaka 38 na ni mkulima wa kijiji cha Gabadau, na alishambuliwa huyu marehemu kwa fimbo kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake, na katika kumpiga huko aliweza kumvunja mguu na mkono wa kushoto, na tukio hili liliweza kupelekea wananchi kutoa taarifa katika kituo cha polisi, na juhudi ziliweza kufanyika kwa ajili ya kumpata huyu mume wa marehemu ambaye baada ya tukio hili aliondoka pale nyumbani. Lakini baada ya kufuatilia hii timu ya Makachero, baada ya kufika maeneo hayo na kufuatilia chanzo au kiini cha tukio hili, ilibainika kuwa huyu mume alikuwa akimpiga kwa madai kwamba ameingia ndani haoni shilingi 10,000. Kwa hiyo akiwa anamtuhumu sasa kwamba huyu marehemu kwamba amemchukulia fedha hiyo shilingi 10,000, na ndio kilichokuwa chanzo cha kipigo hadi kupelekea kifo. Kwa hiyo mtuhumiwa mpaka sasa hivi yuko mikononi mwa jeshi la polisi, tunaendelea kumhoji na hivi karibuni jalada itafikishwa ofisi ya mashtaka ili huyu mtu aweze kufikishwa mahakamani.
Ukiwa na maoni kuhusiana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii zetu na familia zetu, usisite kutuandikia komenti yako hapa na sisi tutaitazama moja kwa moja. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, endelea kutufuatilia na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.